Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, mbunge wa eneo hili kaka yangu Njeza amekuwa na kilio na mambo matatu kwa muda mrefu. La kwanza lilikuwa zao la pareto. Mwaka mmoja uliopita miwili, wakulima wa pareto wa Mbeya vijijini, na hii ndio wilaya inaongoza kwa uzalishaji wa pareto nchini, walikuwa wanapata shida na walikuwa wanauza pareto yao kwa kiwango cha shilingi 1000, 1500. Tuliporuhusu usagaji wa pareto na kuuza pareto ya unga, mwaka huu wamefika kati ya wastani wa 2500 mpaka shilingi 3000. Na nataka niwahakikishie hatutazuia usafirishaji wa pareto ya unga. Tutaendelea kuruhusu ushindani na tumetoa vibali vya viwanda viwili vinajengwa hapa mkoani Mbeya. La pili, Mheshimiwa Rais, kilio kikubwa kilikuwa cha mbolea, na wewe umetoa maelekezo, na mimi nataka niwaombe wananchi wa Mbalizi na Watanzania wote, siku ya tarehe 8 katika viwanja vya Nane Nane, Mheshimiwa Rais atazindua mfumo wa utoaji ruzuku ya bei ya mbolea. Mbolea mtainunua kwa bei nafuu, ambayo bei iliyoko Dar es Salaam ndiyo bei hiyo hiyo mtainunua hapa Mbalizi, ndiyo hiyo hiyo watainunua wananchi wa Kalambo, sehemu yoyote ya Tanzania. Maumivu ya mwaka jana mama ameyasikia na ametupatia fedha shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku na dola za Kimarekani milioni 77. Kwa hiyo wakulima mjiandae kwenda shambani, wala msiwe na hofu. Na mwaka huu bei ya mahindi nzuri mbaya. Mnataka tufunge mipaka? Mmesema nyinyi, Mheshimiwa Rais amesema kilimo ni biashara, hakuna kufunga mipaka. Sisi tutahakikisha mnafanya biashara yenu, mnavuna, mnauza popote kule. Nawashukuruni sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Mbalizi oye! Katika kuuza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.